Sisi baada ya mitihani yote hii tulikuja, tulipita sehemu mbalimbali, tukawaambia ndugu zetu, sisi tumechagua kutafuta suluhisho yaliyopita kwa njia ya amani, kwa njia ya hekima. Najua wengi mnakaa mnasubiri, jamani, mbona kimya? Mbona hatusikii kitu? Kuna wengine wakitaka kuchokoza wanatunga yao ili mpate tu mseme. Lakini ndio wewe unaambiwa ukikabidhiwa upishi huwezi kwamba kila ukishakupika ukishakutia chumvi unakuja unamwambia bwana tayari nishatia chumvi, au sivyo? Sasa hivi wengine ushakwenda kutia bizari, urudi ndio ukaseme kwanza, jamani nishatia bizari huko jikoni. Si unasubiri upishi angalau ufike pahala kwamba jamaa saizi tushapambia, au vipi? Ndio uje waambie jamani astahimilini, kwa sababu sasa tushapambia. Mimi nataka niseme tu, sisi mliotukabidhi kazi hii, na mimi niwashukuru kwa subira yenu, kwa ustahimilivu wenu, lakini kikubwa ni washukuru kwa dua hizi ambazo tunaendelea kutawakali kwa Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo inshallah haki isimame. Mimi nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu linatupa nafasi, linatupa nguvu, na sisi mliotupa kazi ya kusimamia jambo hili kwa maslahi ya nchi yetu. Mwingine anaweza akaona labda tunasimamia kwa maslahi ya chama, lakini ikiharibika amani kwenye nchi hakuna bendera inayopepea, itakayotakiwa kupepea ni amani. Sisi mliotupa kazi hiyo, niwaambie kwamba tunaendelea nayo na inshallah tunategemea kwamba kwa dua zetu hizi, kwa sababu tunatafuta la kheri, naamini Mwenyezi Mungu nalo atatufungua, tutafika pahala tutapata la kheri vile vile. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu katika hilo atuwafikishe ili tupate jambo, nchi yetu bakie amani, lakini na haki pia iweze kutawala ili kila mtu moyo wake uweze kunyooka. Lakini kazi hiyo niwaambie tunaendelea nayo. Hata leo kulikuwa na kazi inayoendelea kwa baadhi ya wenzetu kuhusiana na jambo hili. Inshallah ikifika pahala tukipambia tutarudi, tutakuja kuambia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante sana.